Karibu Tuzo Online.
Mzuri kabisa wa amani, kwamba hakuna rafu, hakuna, sijaona rafu mimi pale. Sawa. Kwa hiyo upande wangu mimi hapa kama Mtanzania, kwa upande wa pili pia naweza nikaishukuru timu ya wapinzani wangu, sawa, Simba Sports Club wamecheza mpira mzuri. Kwa kifupi tushukuru, na pia tuendelee kuziombea timu za Tanzania ziendelee kwenda mbele zaidi ili tuweze kufika mafanikio ya kitaifa kwa pamoja.
Kabla ya mechi hii, mechi ya jana ambayo ilimalizika mkapata ushindi wa mabao 5, maneno baadhi ya watani walikuwa wanasema kwamba mechi ile kama mmecheza na timu dhaifu hivi. Kwa upande wako umekuja kuiangalia Nyasa Big Bullet, wewe kwa upande wako umeionaje?
Kwa upande wangu ukisema ile timu ya jana kwamba ilikuwa dhaifu, timu ya leo kwa mfano, kwa mimi kama mwananchi, shabiki wa Yanga kindakindaki, pia mwanachama wa Yanga, timu kama hii ingekutana na Yanga ile ya jana, nahisi Mayele angepewa mipira miwili. Sawa.
Hii hapa.
Kwa hii hapa, lakini kwa sababu imekutana na klabu yenzetu au mtani wetu, imekutana nao hapo, na pia kwa taarifa ambayo nimezisikia kwamba hao wamefika muda ulikuwa umeisha. Sawa, hata chakula cha mchana hawajala. Kwa hiyo mimi nachoombea Big Bullet waendelee kupambana. Matokeo yapo ya aina tatu. Kama wametokea kutokea na matokeo ya kupigwa goli mbili, wamshukuru Mwenyezi Mungu. Pia mimi tu niwashukuru wa ndugu zangu wa Utopolo. Mimi kama Mtanzania
Ndugu zako? Ndugu zako Utopolo.
Sio Utopolo, sio Utopolo.
Ndugu zako Utopolo.
Ndugu zangu wa Makolo.
Wewe unasema wewe mwenyewe sasa.
Ndugu zangu wa Makolo. Sawa. Sisi kama taifa tukiachana na mambo ya ushabiki na nini, sisi kama taifa tuendelee kuliombea taifa ili mipira izidi kukua zaidi na zaidi, ili tuweze kufika ngazi za juu, ni mafanikio kwa taifa zima. Kwa hiyo mimi na washukuru na pia nakubaliana na matokeo aliyopata. Alikuwa hakuna mpira wa rafu wala nini, ni wachezaji wa upande wa Tanzania ambao timu ya Simba Sport Club wametumia nafasi zao vizuri.
Dakika 10 zilikuwa dakika pevu kabisa za Djigui Diarra kuonesha makali yake. Umemuona vipi Djigui Diarra, yule wa huyu wa Pep Mgunda Guardiola na yule wa Zalani?
Mimi siwezi kumuongelea Dijani kwa sababu naona ni shuti moja tu alilipata, ama kuna mpira aliucheza tu kwa bahati mbaya au kwa makusudi, lakini mimi naweza tu nikawashukuru Simba Sports Club. Tuendelee, mimi kama mwananchi tuendelee kupeperesha bendera ya Tanzania tuweze kufika malengo. Siwezi kusema wamecheza vibaya ama wamecheza vizuri, ila timu kama hii hapo ingekutana na wakina Mayele, wewe mwenyewe unajua mzee, Kafu ajipange, hii mipira itaisha.
Kwa performance ya Kibu Denis aliyoionyesha hii leo, nyinyi kama wananchi mmeionaje?
Si kama wananchi, kwa kifupi hatujaiona nzuri sana. Ni ya kawaida tu, ya kawaida, kaonesha performance ya kawaida. Sema tu kwa sababu sema kwa sababu ya hawa nali Big Bullet Wamefika muda mbovu.
Ni wazuri. Sio kama
Sawa, wamefika muda mbovu na pia hawajala chakula cha mchana. Sawa. Kwa hiyo mimi tunawashukuru wenzangu wa hawa timu ya Tanzania yetu ambao wanawakilishwa na Makolo, wamejitahidi kiasi chake.
Sema uliwapa nafasi.
Sawa. Makolo mimi nawashukuru, tuendelee.
Wewe umebeti vipi kwanza leo?
Mimi nilibeti, mimi sijabeti chochote.
Wewe cheka nimeuona.
Tusemee wachezaji wetu.
Mimi nilibeti, mimi sijabeti Makolo washinde, ila nilibeti timu ya Tanzania ambayo inawakilisha Tanzania ishinde.
Cheka nimeuona mwanangu. Mwanangu mwenyewe amemaliza mko. Afungwe.
Ila sijajua ni timu gani inacheza.
Simba, Simba. Simba.
Kama ni Geita, kama ni Simba,
Simba, leo za Simba.
Wewe pumzika babu.
inshallah.
Leo vesi moja leo.
Leo tukusaidie. Leo performance ya Dejan Jovic nafikiri umeiona.
Sema Simba brother. Umeionaje? Nadhani umeionaje?
Baba yule ni mzungu na ana kitu.
Ngoja ngoja.
Sasa unamwona
Taratibu taratibu. Atakimbia, atakimbia.
unamwona Dejan ana kitu amekuja nacho leo, unaona package aliyokuwa nayo. Umejaribu kusema hukuona alichokifanya. Kuna shot on target amepata, lakini unaona kuna mpira alidrive akatengeneza assist, Sako akashindwa kutupatia goli.
Sema pasi ya kisigino.
Kwa hiyo of course kuna pasi nyingine alikupatia, pasi mavitu, pasi makolokolo ya kisigino.
Hivi ya kisigino.
Kwa hiyo tunaomba kabisa mjipange kisaikolojia.
Ewa, ewa.
Huku tulipo sasa ni eneo ambalo tunacheza kikubwa. Hata ndugu zangu Utopolo tunawaambia sasa, game ya jana mmecheza mochwari Muhimbili.
Mjikaze, mjikaze, mjikaze.
Kwa hiyo isiwasumbue wala wasije wakabweteka.
Mjikaze, mjikaze.
Bahati nzuri leo nimemwona Mwalimu Nabi hapa.
Amekuja kuangalia mpira. Jamaa anapenda mpira mzuri. Kwa hiyo msije mkajisahau mkaamini kwamba kile mlichokifanya jana ndiko kwenye safari tunakoendea. Haiko hivyo. Hatua hizi tunazoenda hutokaa ukashuhudia tena hat trick brother. Telling truth. Hutokaa ukashuhudia hat trick. Kwa hiyo mjipange kiakili, mjipange mkacheze kikubwa. Tunawasifu, jana mmeokota mochwari pale, tumewakuta Muhimbili, mmechukua wenu fresh. Leo mmeona
Mimi nacho shauri kwa ukisema kuokota Muhimbili hapana, ila ushauri kwa ushauri tu, kama kweli kuna mipira mingi, CAF waendelee kuzalisha mipira mingi, maana Mayele anaweza akachukua mipira zaidi ya 10.